Yo, what up, what up? Welcome to the EAST SIDE Podcast. Subscribe, comment, like, share. Kama huja subscribe, subscribe up. Mso uko aje?
Ko fiti, ko best.
Ko bie? Hata mimi niko sawa.
Hapo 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 sawa.
Hapa hivi ku drop daily.
Aha.
Tuone vile itaenda. Progress iko fiti. Kama kawa. Tuko hapa.
Yeah, nimekuwa nikicheki ya.
Hapa ndipo si upiga riba na mbogi, so subscribe. Yeah. Alafu msee umekukicheki nini? Kucheki vile hadi DCI wamecomplain kuhusu juvenile gangs.
Yeah, nimeona hiyo story.
Aha.
Yeah.
Umeicheki aje jo? Watu huyu wanatokea na mapanga jo, na visu.
Wanajiita kuna West na East, West na East, yeah, hizo gangs.
I think West na East. Ndio wanachomea East lakini jo.
Yeah, wanachomea East bana.
Manze.
But si show fiti. I think by the hizi ni vitu zinajirudia, unacheki.
I think every generation iko na hiyo.
Cause yeah, every generation inakuwaga na, it's not the first time tunasikia. Before kulikuwa na Gaza na Gully side.
Gaza na Gudi.
Yeah. Wase wana import beef kutoka Jamaica wanazileta huku mtaa locally.
Before kwanza wanaleta mtaa.
Yeah, but haikuwagi idea fiti. So wachore vijana, wachore hiyo story. Crime does not pay. Gangs.
By the way, unajua hata huanza hivyo polepole.
Yeah.
Sasa itakaa mwaseme sasa tunataka gun.
Na
Ikuwe sisi ndio kusema Nairobi tunataka hadi guns na nini. Sasa na kupata gun ni kufanya nini? Kumada karao.
yeah, exactly.
So itakuwa ni tricky sana.
So ukicheki what could be the possible reasons as to ama motive behind hizi gangs like East, West, ni nini waga inachangia hizi vitu apart from vile tumesema kuna hiyo sijui tutasema ni pressure ama ni history kujirudia.
Kuna peer pressure pia.
But as long as it's not something si kitu fiti, as in crime, some history like kama ni historia ya crime tunaweza end hiyo cause it's not a good thing. But if it's positive thing, yeah, tunaweza carry on from the previous generation. But ikikam to story na crime, hapana, hiyo tunafaa tu like
Lakini mia nadhani ni hawa wasee nacheki kuwa mless, kuna ule mtu alikuwa anasema hii mtaa. Alafu maybe akakama akaangushwa. So mimi nataka kuoverdo kenye alikuwa amefika. Vile alikuwa anatesa, unacheki kwa mtu huyu, unacheki huyu msee anaogopa hii mtaa yote. Naweza taka kuwa like that. So pia ukishafika kwa ka age fulani, umeshika na maboi kama 15 mbao, unaamua sisi ndio kusema hii mtaa.
Yeah. So hiyo ni peer influence and then borrowing vitu zilihappen in the past. And cause I think also hii story na popularity, like tunataka kuwa si ndo kusema hii mtaa, unacheki, si ndo kusema East ama si ndo kusema Eastlando, unaona, cause hizo vitu unazipata tu Eastlando.
Yeah. Juu kama before watu walikuwa na beef, mkienda reggae ndio ina displayiwa sana.
Yeah. Yeah.
Nachekia wasi ni hii mtaa au ni hii mtaa. Alafu wana crash, unaona?
Yeah.
But sasa hawa ni home, hapa ni home.
Yeah.
Na tunavuruga tu hapa. Cheki hiyo ilikuwa tu wase wanaenda reggae, mnavurugana, kila mtu anaenda mtaa. Hakuna siku wase wa hii mtaa na hii mtaa mnakuja mna crash, unaona?
Yeah.
But saa hizi wameenda hapo wana crash hadi mtoi mmoja kamada, unaona?
Yeah, manze si fiti, na especially sahii naona wako na weapons like knives, yeah, kuna wengine wana display two guns, like si fiti, eh.
Sasa ikabaki ni ngo. Leo kuna visu hapo. But then kuna ule mmoja I think huo msee, huyu maybe ni grown up sasa.
Si poa. Alafu nacheki pia hizi beef waga na okay ni youths, mayouth au mavijana wadogo like high school going ama wenye wamemaliza high school, cause nakumbuka pia high school kulikuwa na hizo beef za shule mbili za maboi wanapigania shule fulani ya madem, bado ziko.
Shule fulani ya mademu.
I think nimecheki along Mombasa Road juzi kuna maboi walichachisha deadly, shule mbili za maboi zinapigania. So hiyo tu fame, like si ndo kusema hii mtaa, but haifai kufika hapo msee. Let it be like a cold war words, unaona.
Hai inaweza kuwa ni words.
But sasa ikianza kuvisu mnauana, so unajua sasa mtaa hiyo ni juvenile, eh?
Yeye inakuwa ni trick. Gava inaingilia na gava kusolve ni
Gangs, juvenile gangs, na mtaekwa ndani.
But then wakicheki, na wakicheki mko too much.
Nimecheki DCI wamepost.
Jo, waume pamba.
Juu mkiendelea hivi, tukiwacha muendelee hivi mtatusumbua.
Of course, yeah. Si mna graduate sasa. Mnaanza kuwa mapinji mtaa.
So kama mko high school mko hivi, the moment utamada high school. Unajua sasa tuseme kuna wale wase wengine bado wako. Wenye kwa hiyo mtaa pia wanavuruga vuruga. Lakini sasa hawa watu wamekaa mmemada high school mtavuruga zaidi. So kitu solution ni nini? Uma pamba quick fast.
Wasonge.
Na hiyo ni ngori ama uende missing.
By the way, kuna boy fulani tu alikuwa myang.
Hautaionekana tena.
Hiyo age tu ya mavijana, alikuwa mtaa. Ocha, tumetoka Ocha place moja, but sasa alikuwa na park Oyole hizo mitaa. Na aliingia tu kwa hizi macrime na akaangushwa. I think hata alikuwa form 4 kitu kama yeye, akaangushwa.
Akaangushwa tu hivyo. Shit. Na si ati hata alikuwa na gun. Hakuna, unajua by the way wangojangi ati utafute hadi weapon. Umesumbua this much aje. Wewe tunakuangusha.
Anakukimbiza, yeah.
Hiyo ni mbaya sana. Alafu ni unapata Mombasa kulikuwa na zile group kadhaa. Unakumbuka wenye walikuwa na mama chete. Usiku wanatokelezea so wanduthi wanalilia huko. Na sasa na hizi za huku mtaa na Nairobi areas huko. Nadhani ni ya Umo ndio wamechachisha sana. So unapata Nakuru last time kulikuwa na confirmed. So unapata kuna hizo zinaenda zikikame up. Bado unacheki kama Nakuru vile waliwazima, walimada wase kadhaa. So inabaki tunaimaliza hivi. So I think pia maybe wazazi wako busy sana. Ndio hawa watu hii mnafanya hizi vitu zote.
Wame lose control ya watoi. And
Hakuna contact hiyo kuspend time mob.
now that brings hii question ya watoi kwenda boarding school.
Na mjui shit wanafanya. Is it good?
Unajua hizi vitu si poa sahii, vile naiona ama the current world we living in, watoi wana learn hizi vitu mbaya mbaya shule.
Wewe ukiulizwa boarding school ni poa?
Nacheki. Cause huyu mtoi atakuwa away for 2 months, right? Ama a full month, hizo ni 4 weeks. Hata wanakanga more than 4 weeks ndo wakuje midterm.
Yes, sini, I think 6 weeks.
Unaona? Let's say hata 4 weeks, amekuwa away 4 weeks away from the parents. So whatever anafanya huko wazazi hawajui. Okay, huyu msee ametoka ushago, amepatana na wase wa Nairobi, wase wa Mombasa, wase wa LD. As in, so anaanza kuborrow. Najua ni watu wako exposed, yeye hajakuwa exposed sana, so anaanza kulearn vitu mbaya mbaya.
1 2 1 2.
Hizi stories za gay, lele, nini nini, hizo vitu. Kwani watu wanatoa wapi?
Wase wanang'ang'ana kwa chuo.
Yeah, wanalearn huko boarding schools.
But pia kutumia drugs kadhaa.
But mtoi anaenda shule alafu jioni ako na wazazi, whatever anafanya, any slight change from the normal behavior, it's very easy for the parents to notice now wanamcorrect, unaona.
Mtanotice haraka sana.
But yeah, so yeah,
Yeah, lakini boarding, hata kutumia drugs nini inakuwa ni easier sana by the way, by the way.
it's easy.
But ulisomea boarding?
So azi high school, yeah.
High school peke yake? Shit, mimi nilikuwa 7 na 8 na high school yote. Lakini boarding mimi nasema drugs niliwahi mara yangu ya kwanza kuonja Chavez ni huko boarding na ai shit, niko na sneeze.
So yeah, ziko.
Niambia ile kwa mapua. Hii tumba kwa mapua. Wewe nili once kani affect.
So yeah.
So na I think pia hiyo ina contribute to hizo stuff. Lakini sasa kui control itakuwa ni aje? Solution ni nini?
Okay, it's difficult to control it.
Juu saa hizi si kuna hizi videos zina trend. Maboi kadhaa wanaonyeshwa groups tofauti. Unaona? So sasa tunajua ni hawa. Tutafanya nini? Before gava ikiingilia, definitely gava inakuja tukumaliza. Mmeshindwa, sasa acha sisi tushughulikie vile tunajua. Sasa kama sisi kama wazazi, unaona? Ama kama community tutafanya nini?
Now, sai community it's community can do less nowadays. Things have changed. Kitambo we used to belong to the community. Nikifanya makosa, any person adult would punish me there by then, unacheki. But sahii gusa mtoi wangu msee naanguka na wewe.
Hiyo ndio ngori tena.
So sasa hapo ndio shida inaingilia. So community, there was the best they can do is like kuripoti kwa polisi, kwa karao.
Hiyo iko nje kwa makarao.
Unaona? Juu ukigusa mtoi wa mtu, wazazi atakukujia. Achana, whatever ana decide kufanya ni yake, unaona? So ni wazazi waongee na watoi wao. And I feel sometimes it's good for people to know the truth. Okay? Ni mtoi wako, mkalishe chini umwambie unajua ni aje kwa hii life.
You have the right to make your own decision. Na ukimake right decisions, good for you. Ukimake wrong decision, this the path, this the outcome.
Hata 20 unaweza kosa kuiona.
Yeah. Hata next kesho unaweza kosa amka, utaangushwa.
Utaangushwa tu wewe.
But ukianza kusugarcoat kila kitu, Waambie ukweli, ukidecide ni upinchi kwa gang, utaangushwa, cause huwezi shindana na serikali.
Ukidecide ni hivi, utaangushwa. By the way, guns hawezi nini, hawezi tolerate.
So yeah, ni watu waambiwe, na pia we need to learn from what happened from the past. Hao watu tunasema yeah, walikuwa, how did they end up?
Wase wengi walidedi, by the way, waliangushwa.
Waliangushwa, si ndio? So wewe kama unajaribu kuwa kama huyu msee na uliona vile aliend up, kama tu unajua pia mimi hapa nitaangusha, so chorea.
By the way tu. Wewe tunajua the end tu ni hii.
I think so.
The end inakuwa tu ni hii moja.
Yeah. And there's so much to do, better things to do other than crime. Sahii things zimechange, kuna social media, watu wanafanya vitu mob sana. Unajua si tukigrow ilikuwa TV, TV, TV all the time. Sahii unapata watoi wako na simu, tablets, laptops, they can do so much. Kuna hii AI, ChatGPT, unaweza tafuta kitu hapo ufanye which inakukeep busy other than kuingia kwa streets, kuanza kuterrorize hapo, kuform hizo gangs, unaona? Yeah, pia voter registration na resume lini?
Hata sijui.
Waende waregister kama voters.
September.
Hao ndo wase tunategemea bana kuchange gava.
Nini I think hawa zi
Do you think things will change kama youths ndio hawa?
16 tuseme wako saizi nimeona gava DCI wakisema wako 12, 13 na 15.
13 years.
Hiyo hii juvenile, si juvenile ni under 18.
Ni under 18. Oh yeah, by the way.
Wako hapo among hapo, so waezi nini?
Haezi register kama.
But sometimes mimi nafikiria ni unacheki sasa zile mangoma wanasikiza saa hizi, tuseme mingi hata sijui wanasikiza ngoma gani. Lakini pia kuna influence ya kutoka majuu. Majuu kuna kona hizo gangs. Unacheki hata rappers venye ushiko, wanashikwa ni umerap, sisi na gang ya, mimi na gang yangu tulikuwa mitu mada fulani, unaona?
Yeah. Yeah.
Kuna kama mna rap. So I think pia ile stuff wao wana consume
Yeah.
inakuza kwa ina lead up to hii stuff. Unaona tuweza from gang fulani na hakuna kusnitch, ukishikwa usi snitch.
Yeah. Ukisnitch unafanya nini?
So unaona ni kama sisi hiyo ukishikwa usi snitch. Hakuna kusing. So I think pia influence ya nje na maybe kukosa kitu ya kudu, bado mko shule.
Yeah, by the way, hawezi kosa.
Si someni homework nini nini.
Kumbe we are talking about kids.
Juu hawa ni watoi kabisa, unaona? Juu pia wanaweza wapea tu time.
Juvenile, yeah.
Wacha tuone kimada chuo. Na surely ya mwezi ni by 20 watawaangusha.
Yeah.
So I think it's better thing wazazi kubonga na watoi wao, na maybe ukicheck environment ndio shida, unampeleka ocha.
Yeah. Teenagers, right?
Yeah, teenagers, unawambia wewe ishia huko, enda ulime huko.
Yeah. So, yeah. Wazazi waongeleshe, talk to your kids.
Hiyo manze, hiyo ni mbaya.
Yeah. Waambie ukweli about life, reality, decision wana make sahi ita impact their future. And maybe your future tunaongea juu yake, they'll not see it if they make the wrong decisions.
They will not see. Juu baada tukiangalia from the past, wasee wa Mungiki waliangushwa wengi.
Unacheki? Sana na iliisha.
Gaza na nini wengi wakaangushwa.
Yeah.
Hii mkali inaitangwa nini hii za coast mbili, wasee waliangushwa pia.
Yeah.
Huko Nakuru wasee waliangushwa. So sidhani wanaweza nini. Wao solution ni hiyo, unasumbua hutaki kusikia, umapamba quick fast.
Kabisa.
So I think jo wazazi jo tukalisha watoi chini, unabonga bonga na wao.
Yeah.
Watulie bana. Manze ni ngori, ni ngori. Manze huku umeenda all that time, umesoma nini nini. Sasa tu unaenda kumada high school uangushwe inakuwa ni mbaya.
I think also freedom, eh? Freedom ya mtu inafaa ukishafika 18 na hapo uko na freedom ya ku make your own decisions, but below then I think the parents wanafaa kutake to kustep.
What if pia wanatishia wazazi na kisu?
Ah, huwezi nitishia bana, mtoto wangu anitishie?
Tamfunga kitambo msee alikuwa ananiambia utafunga upside down na hapa tukuvae.
Ah, huwezi. Huwezi.
Tutakuvaa.
Huwezi. Kama mi si kutishia wazazi wangu, pia wewe huwezi nitishia.
By the way, huwezi.
Hata sikupatii hiyo option.
Hakuna hiyo option. Mimi naweza suggest hawa watu wote ni kama chuo ni ndio naona ina influence mbaya na kuchange chuo na kupeleka ya ocha na wewe unaishi ocha.
Yeah.
Kuna birthday.
Kaambia cheza ocha. Ocha ukicheza unapigwa mob justice moja safi hapo imetulia. Juko hakuna watu wanakujua watakusaidia. Sasa huku hivi una suspect hii mtaani yetu. Ngori yote ikitokea, wase watanivaa wanipeleke home. Lakini huko ocha hujulikani. Yeah, watakuja kwa huyu kijana kwanza ni wa Nairobi.
Yeah.
Umekuja kufanya hizi tabia huko. Nakwambia mtupe huko ocha. By the way, talking of voters registration, I think wamesema zinaanza September, wase waanze kuregister kama voters. Na it seems huyu mse aliyeko story ya kunini wale wase kurecall MPs, I think hawabongi hiyo story. Najua alikuja akasema saizi vile law iko hamwezi recall. Sijui nini, kuna staff fulani alisema iko yeye yeah, hahusiki na hizo shit. Lakini sasa amesema voters registration imerudi. Wase watokea wa register kama voters.
Yeah.
Ya Kasongo tu njia ya kuenda tu ni tukimvote out. Hizi zingine zote hakuna otherwise.
But
Hata tushinde kwa barabara. Hata mi siwezi toka. Sikufight hivyo but hata niende down na 5 years. Nijue yes mlinitoa. Lakini si ati sawa mnataka nitoke, sawa fanyeni election. Nisisongi mahali. Tu chill hadi election day ifike. So I think that's the only way. Wase watokee wa vote. Yeah, new voters na old voters. Sijui msee anafaa kuwa na voters card. Mimi sijai vote, lakini this time lazima nitavote.
Walai.
Sijai vote. Nimeishi kusema na hata napeleka watu huko kwa polling station. Tunashinda huko kwa line tukipiga story na chila hapo wanaingia wana vote wanatoka tunaenda. Na siko hivyo. Lakini round hii lazima.
So if I complain about bad governance.
Na hakuna wenye
Heri mwenye alivota aka make wrong decision.
heri mwenye alipea baba.
'Cause alikuwa na vote anyway their best.
Yeah, the preferred candidate.
Yeah, mwenye aliona is the best among the.
So round hii wase watokea wa vote hapo.
Yeah.
Ndio cheki ni aje, kama hata Sudi. Sudi simeona amesema sasa church inapiga kelele sana.
Yeah.
Hata kuwa na wapea do. So ana concentrate na zake.
So pesa anapatia in kuwanyamazisha ama?
Si tukikupatia do ni mnatulia na mnatusifu.
Ah, hapana. As long as kuna evil ina happen, we have to call it out.
So I think sasa
We are church, but that's the role of church in government.
so mcall
To call out whatever evil ina happen.
out, kuna corruption. Nimewapea mita 5. Mna call out mrudishe na mrudishe hii do ama mna call out tu.
Hiyo mita 5 umetupatia kufanya nini?
Mnajenga church.
Ah, wacha tupige harambee hapo.
Si ndio nimekaa Harambee
Kwani hiyo church cheki, we don't need 5 million ya umse ama nini.
kujenga church.
Church yenyewe iko na watu, iko na members, right?
Aha.
Heri mkue msemeni aje after every 2 months tutakuwa tuna hold kamini harambee. Pia pastor, kuna wasee hapo kwa church wanajua na go and tafuta mabeshte wako wamejiweza nini nini mahali unafanya kazi, come up na idea ya, as in mnafaa come up na idea za kuraise pesa without, kama tunataka hii blood money mtupatie huge amounts, hata inaweza jenga ama mtujenge church ndio tunyamazie.
Politician.
Then what's the use of us in the church?
Lakini unaona if church ni church, tuseme church ni hatutaki vitu lavish lavish, no, vitu ziko, tunataka church tu ya kawaida, ni building na nini.
Yeah.
Lakini unaona sasa zile church ziko mtaa, ni church wewe inakaa ikeje imejengwa, unaona. So sasa kama mnasema church ni ya church inajengwa tuseme na 200 million, hii church ya 200 million ya nini?
Yeah, it's good to have a decent church, ni sawa.
Si tujenge church ya 1.5.
Ni ya nini? That's now that hiyo ni luxury.
Unaona sasa hapo ndio shida inakujia, unaona. So that's why nikiwapea hizi mita 5 si expect mbongo.
We kaa na mita 5 yako.
Sasa na unaona huyu ni wewe unasema kaa na mitaka. Uone vile
Because hiyo ni kama bribery in a way, because you giving us money and we are expecting something in return.
mtulie.
Tunyamazie maovu ya kitawala.
Hata ni si mnyamaze tu, mwanze kutuimba sasa venye tunafanya kazi.
Ah, haiwezi. Kama mfanye kazi fiti, then
Sasa inabaki,
that will be hypocrisy in the church. The leaders, kama mnapewa pesa mnanyamaza, then you are being hypocrites.
lakini tukasema all along Mungu hajasema tujenge keja yote.
Exactly.
Si tuweke tu basi tent ama tujenge tu
Biblia inasema where two meet, hata kama ni under a tree, atawasikia.
under a tree.
Sasa imagine mnaambiwa tuseme ile ya Roysambu, ile yenye alikuwa aliwapea how much? Ni 20 million.
Yeah.
Sasa kama hiyo, sasa mwambiwe pasi ni aje, rudisha hii 20 million. Nadhani anaweza rudisha. Nyinyi hamtaitoa 20 million. Sirudishi. Na akasema nitaongeza ingine, nitakuita ukujie. Alafu mnakuja kuniambia TZ rudisha. Mimi nasema Ruto hapo sawa.
No, that's business. Kwanza especially hizi church ziko owned by individuals. Hiyo tunaweza sema ni biz, but mi nikikwambia mali church, my local church ushago, it's a decent church, na nikikumbuka sikumbuki politician kwa any of those harambees tukiraise pesa ya kujenga hiyo church.
Hakika. So hizi ni zile church kama tuseme PCA venye iko all over.
Yeah.
Hizo I think waendangi sana, wazipendi.
So hizi sasa unasikia ni kama hizo za 20M.
Hii yenye inaitwa na jina yangu.
Hiyo inaitwa na jina yangu.
Hiyo ndio nita make sure hiyo 20M siwezi kosa kuichukua.
Hiyo ni biz hiyo.
So ndio Sudi akawaambia awatishia, akasema nitakuwa wafanya development programs kwangu huku.
Atachukua na
Sasa msiniite mahali.
Yeah, fanya, that's why we elected you. That's why they elected you to do developments.
Yeah, fanya nini? I think alisema development ama hizi stuff wanafanya fanya zinaitwa kupeana ma motorbike manini. Alisema hizo stuff ndizo atakuwa anafanya huko kwake. So sasa alikuwa amejaa. Na pia High Court imesema rais asijenge kanisa. So imeapprove asijenge kanisa anywhere kwa land ya government.
Aha.
So all those at ile ya 1.2 billion ya hiyo church isijengwe.
Iko state.
Ya hiyo yenye ilikujengwa State House.
Ah.
High Court imesema isijengwe in any of the state house. Hizo launch zinakuanga all over. Anywhere hiyo church isijengwe.
States, yeah.
So
High Court bars President Ruto from constructing a church within State House, Nairobi grounds, any other state house or state lodges until 18th November 2025.
Sababu at least amemsimamisha for the meantime.
Yeah, hiyo ni fiti, but remember what we said, huyu jamaa amekuwa tu na issues za kutofuata rulings za the judiciary. So let's see kama he will respect this one.
Maybe naonanga ni sasa maybe atakuja aseme nafuata constitution, wamesema nisijenge, sitajenga. Ni sawa.
But the money was already allocated.
But sasa unaona si alisema ni do yake personal.
Eh?
1.2 billion ya kujenga kanisa. So anyway, tutacheki vile itaenda.
Hii pesa yake personal anatoanga wapi?
Msee anauza mayai na anauza kuku na anauza maziwa, ako na wheat farm. Imagine huyu msee kama hiyo church ingeapproviwa kujengwa, ajenge church ya 1.2 billion. Harambee Stars alikuwa anapewa almost a billion.
Actually nimecheki hiyo story, hiyo pesa ilitumika, si pesa yake. Kuna huyu boy anaitwa huyu jamaa vile tuliagree, vile tulikubaliana, anaitwa Samuel Muigai.
Sivyo ulifanya vile unafanya, hata sijumjui jina lakini amcheki.
Alipiga hiyo story kwa Obinna Show by the way, wasee waende wa watch. Is very ni intellectual bana. So anasema hata worry si pesa imetumika. Worry ni ile pesa ijatumika cause kuna allocation from the car, from whatever, hiyo pesa inakuaga
Okay. Ya sports.
ya sports. Billions of money.
So hii imeishi kukua.
Tukianza Google tunaweza ona hizo figures, yeah. So the worry is the money that was not used, is not about the money yenye ilitumika. So hakuwa anapatia pesa yake. It's from that kit, yeah.
Oh shit.
Yeah.
So that means pia kuna do ingine imebaki.
Kuna do ingine mingi sana imebaki. Hata hii 10 million imepewa Faith.
Faith.
So hiyo ministry iko na hiyo pesa already allocated.
Okay.
Yeah.
Around here hajapewa nyumba? Faith. Last time niliona Faith.
Harambee Faith. Oh, Faith. Faith Kipyegon.
Last time niliona. Last time alishinda. Oh, I think hiyo alipewa 5M na keja.
Yeah. Sasa amepewa 10M.
Anyway. Niko sawa. Jo, unacheki talent jo manze. Tuko tunaambiwa tukimbie nini?
Tunaweza anza kukimbia sahi ama it's a bit late?
Cross country. Ah, sasa is too late. A bit late.
Ukikimbia 100 meters unakoa moshi.
Ai, nimehema mbaya. Mko mnaenda cross country?
Yeah, tulikuwa tunaenda.
Manze hata sisi tulikuwa tunaenda, lakini hiyo mbio kuhema.
Na tunafuatwa na mwalimu na yeah.
Manze na kijiti. Akikupa wakwenda na huko. Hizo walikuwa wanatuchokesha bure. Manze na ni mbali.
Yeah, ni mbali.
Saa zingine kumenyesha. Ah, shit, shit. Ah, anyway, acha tucheki vile tutaishia hapo. Lakini hizo do, au msee ni do yetu anacheza nayo.
Yeah, ni pesa yetu, si pesa. Akata hizi viatu anavaa za pesa mob, jackets, watch.
Ni do yetu.
Yeah, ndo maana tulisema pesa inaingia hivi rahisi, utaitumia tu vile unataka.
Na utaitumia tu vile unataka by the way.
But pesa umeuza mayai, uende ukacheze nayo.
Unajua naitumia ni kaa ya bet. Huwezi cheza nayo hiyo. Huwezi. Hata si hawa wasee wa kama mwenye Citizen tu anatokea anapeana 5M mahali ama huyu msee wa Equity.
Yeah.
Tunasema hey, at least yenyewe pia wao hupeana. Lakini ni huyu tu.
Yeah. Hii ni pesa iko. Just a matter of calling the ministry waambie okay, leteni.
Nirushieni do fulani.
Yeah.
By the way, umecheki wakisema ati Kiambu ikue nini? Ni ikuwe nini separate. Kuna vile wanataka isikuwe part ya mlima Central.
Nimecheki na Kuria ameziwa sana juu hiyo story.
Ikuwe separate. Do you think Kuria anakuanga wa wapi?
Kuna vile ameita huyu jamaa.
Anakuanga wa Gatundu. Gatundu iko hapo. Sema sasa mmeanza kugawanisha tena county. Lakini hiyo ni tricky unajua. Considering ile do Kiambu ina make ikiwa
Yeah.
Kiambu County wakisema wana make do mob.
Sana.
So mnataka tena kuiseparate. Hiyo mta create ma position zingine hapo za kukula hiyo pesa. So lakini hiyo iwezi, hiyo sidhani kuna mtu anaweza kubali. Na wanasema tuko kuna 1.2 registered voters. So hapo ni kama kuna ka voters fulani wanataka wakashughulikia vizuri.
Aha.
Waka nini, wa make sure ina support 1.2 voters Kiambu peke yake ni a good number wewe. Kihesabu kama last time kwa umeshinda 200 voters. So sasa hiyo make sure tu hii 1M inaingia side yake.
Yeah.
But sasa mbona tukuvotia? Hata mbona tunataka kuiseparate? So hiyo tu ikae tu vile inakuwa.
Kuna interest. Kuna interest, yeah.
Kuna kitu hapo. And I think wase hawezi kubali. Hawezi, wacha ikae tu hivyo venye iko. Hatu divide hii country mara ingine.
Yeah.
Iko tu sawa hivyo. We ndio tu umeona iko na shida, wenyewe tokeni muishie. So hapo niko sure wasee watazua. Na hiyo ilikuwa ni alikuwa ameita Kiambu, wanaita aliwaita nini? Grassroots leaders.
Yeah.
Hiyo time yenye alikuwa amewaita hapo na
Grassroots leaders. Oh, by the way, as tunarekodi kitu, we have over 6,000 Meru grassroots leaders.
wako huko tena leo State House.
State House, yeah.
Ndio State House imekuwa sijui aje. So yeye ni anaita communities na tribal na si na, yeye si tribal.
Imekuwa tu ni kama Uhuru Park.
Lakini kwanza aite Wasapere wa hii side, aite watu wa Meru. Si pia nilikuwa nimeona Roba akisema Wakisii wana ku invited.
Yeah.
Pia waitwe. WhatsApp ni nini? Hizi wewe unataka kusema wewe kuja address country. Developments tupatie sisi wote. Wewe ishia. History ya kutuita moja moja zi.
Yeah.
Lakini wase pia I think mkienda huko mnachotewa. Zile praises wase wanaimba huko sidhani hivi hivi tu. Juu wao wase uenda tu. Mnaguzishwa kwa mnaguzishwa, mkitoka hapo tena mnaanza kusema one time.
Sio ni kununuliwa.
Yeah, mnaenda tu for that thing.
Yeah.
After hiyo mnasema one time. Tachagua mwenye mtataka.
Yeah, exactly.
Wewe ishia.
That's now the thing. But why should you associate with someone? How do I put it? Huyu msee tunamjua, right? Lies and everything, fake promises.
Oh.
So we don't want him anymore.
Mbona uende kuwa associate?
So why should I associate na yeye? Because of nitakula na nipewe dhao mbili ama dhao moja ama punch.
Sahi tuseme wameenda wachukua wase tu randomly. Unajua hizi grassroots leaders si wengi hivyo wenye wanaenda ati 600.
Yeah. No. Uh-huh.
Tuseme leaders ni 200. Tuseme hawa wase wengine wa kawaida ni 500, ni 400. Hawa si 500, 400. Mimi ni kawaida juu sina job. Amekuja tuende tuimbie rais, atatuguzisha dhao mbili dhao mbili.
No, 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 no.
Yo mimi nitaenda nimuimbie.
Ah, haina. We, cheki utaendaje z.
Sasa nitakula nini jioni?
Why should you go uende umpraise and you know tuache kujifanya hivyo ndo wasee atabaiwa. Tulisema hapa juzi wasee wana make decision. Huyu msee ataenda hapo wa sweet talk, wa sweet talk, wa sweet talk. Mtatoka hapo msema this is the guy. Kama ni rejection ianze Pale chini. Ametweet @kuji.
Lakini niko na njaa.
Unaona? Huwezi kesho utakula nini?
Si hii thao mbili tandiketa hadi kesho. After hiyo tutajua sasa hiyo ingine tena narudia struggles.
Na kesho kutwa? Azi, hakuna kitu kama hiyo msee.
So mi nadhani ni hivyo. Kama tuseme
Haifai, and trust me. Now people will start now singing praises for this guy. We ulisikia vile alisema?
Si.
Ulisikia vile alisema? Huyu jamaa ako na plan fiti sana na sisi, unaona?
Oh.
Then they start convincing wale hawakwenda.
Sasa ndio nasema imagine.
Me, I've been with these politicians. Nilikuwa nafanya na account, nilikuwa na attend like events za Mutua. I'm from like within, najua whatever inaendelea kwa hiyo serikali, cause watu wake wa ndani si tuna interact na wao, ni wafanyikazi kama sisi, unacheki. But sasa tukienda pale kwa ground, anapaka wase, anawadanganya pia, si huku tukaanza mkajua vile huyu jamaa anawapangia nyinyi, mkajua vile huyu msee anawapaka, unacheki. So but now people who are invited, they get convinced ase ni watu wa PR, they have sweet mouth, atawaambia kutoka kesho mtafanywa nini na nini, na watu watabuy hiyo story. We are happy, tumekula, tumeshiba, tumepewa thao mbili, then we think this is the right guy.
But unajua
By the way, tumpatie chance ingine.
huyu msee amekuja ametuambia shule hakuna do ya kutosha, si ndio? Exam ni nyinyi mtalipa. SHA haifanyi, unaona? Hizi ni mashida zote zinaniangalia mimi. Kuteki juu sasa rais nikaa yuko kazi.
Si, no, no, no.
Sasa cheki leo ameniita huko lunch na amenipiga thao mbili, unaona? Hizi mashida zangu hazija disappear. Ni leo tu wewe leta hii thao mbili tutadishi, lakini still tunajua kenye tunafanya.
Hapana. Wewe usikubali kuwa associated na mtu utaki.
Hata utalala njaa msee.
Ah, wacha nilale, wacha nilale.
Ai.
Si hawa say these the so called grassroots leaders ni watu wamejiweza from way back home. Si ati ni watu wana shida. Angalia wase wote wanakuja hapo.
Sasa ndio nasema grassroots leaders ni wase 200.
Wase wote wako hapo. Man, we can't survive on nipatie kazi badala unipatie thao mbili ya kula siku.
Exactly. So after siku mbili nitakumbuka sina kazi.
Create na hii story, hizi vitu zingine unashinda kuita watu huko uwapake uwadanganye nini nini. Story ya SHA haifanyi. Okay? There are so many things happening unafaa ku address as a president of the country na ufanyi.
Na ufanye. Wewe unatuita hapo tupe thao mbili.
Mbona unatuita hapo waanze kutupatia thao mbili? Address hizi issues kwanza.
Si uchukue hizi thao mbili uishie.
Azi.
Usilale njaa.
Reject, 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 reject. Usiende.
Usiende at all.
Mi enemy yangu akiniinvite kwake nitaenda
Aya. Si nimekuinvite tu, nashika hiyo kulange, shika hiyo kulange.
tukule. Ah, hapana, I don't want.
Anyway, acha tuone. So wasee leo ni Wameru.
Leo Meru wako.
Acha tuone vile kutaishia. Lakini jo rais sijui rada ni gani. Lakini acha tuone vile itakuwa, maybe anaweza regain our trust. Najua pia alisema atajenga stadiums zingine 20 something. Alisema nini by AFCON ikikam atakuwa ametujenga ma stadium.
He's supposed to do ni part of kazi yake. Kuna ministry, right? Iko na allocation ya pesa. Hiyo pesa inaenda ngapi? Inafaa kujenga hizo vitu, kudevelop the existing infrastructure, kujenga zingine mpya. Unaona, I mean,
Lakini hiyo ni trick
kumaintain the zile already tuko nazo. Kama kuna place zingine zinahitajika wajenge, unaona?
unajenga.
Eh.
Na if hizi ni stadi za pili tunaenda kujenga, ili zile zingine mlikula do. Na hii nyingine tunataka kuweka do.
Yeah.
That means tuko na do ya kutosha.
Pesa ni mingi but iko
Ah shit, pesa ni mob. For other things, si za kunini.
inatumika not for the intended purposes.
Ah shit.
Yeah.
Ni kama nani, Kericho. Ni Kericho, Kajiado, Kericho gavana.
Kerisho.
Cheki roof ni ya 2.5 million.
Hizo huyu gavana anaitwaje?
Hata sijui itamweka hapo.
Yule alikimbiza Mutuse. Ame play hizo pictures hapo. Okay, now see. The pictorial evidence.
Ah, nani lawyer? Anakuanga lawyer, ni lawyer.
Lawyer, but ni senator. Senator, but yeah, senator, but is a lawyer by profession.
Ah, anakuanga senator pia. Shit.
Huyo msee manze unacheki Rufin manze, kwanza alianza na kudisplay hizo picha.
Jamaa.
Have you seen the picture? Sijui nini. Nini nini Rufin, okay haya. Hebu soma ameandika nini? Je, unasikia Rufin sijui nini 2M nini? Manze ukiangalia Rufin unasema kani ya 2M. Shit, haiwezi.
Haiwezi.
Keja yenyewe hata haifai kuwa hapo.
Si ati ya
Na roof ya 2M. Hiyo keja haifai kuwa na roof.
hizo ni picha tu amepiga random, ni kama tu like hizi ghost hospitals unacheki, mkiambiwa okay, tunataka majina mali hii pesa ilienda, of course mta come up na names of even some non-existent hospitals. So ukiangalia hizo picha, hiyo picha ni ya ilichukuliwa tu place random. That can be a government building or a premise.
Manze.
Unacheki zinakaa tu macho zingine za plot huko, ma picha zimepigwa kwa keja compound ya msee.
Manze keja zingine mbaya.
Yeah.
Mnasema hapo roof ni ya 2M.
So ile tu ilikuwa tu kupresent something, kuonyesha mahali pesa ilienda, but now what's that?
So the outcome inakuwa ndio inatumika.
Hata ungeenda mahali tu place decent yeah.
No, I think it huwa ufanya ni before nini pesa uiallocate, unaleta shida yenye iko, unaona? So wakapiga hizo picha kwanza na wakazileta na document na kila kitu, tunataka do ya kurepair all this stuff, unaona? Ndio maana I think ndio maana kuna picha, this is what was to be repaired, na sasa bado hivi ndivyo inakaa na do ilitumika. So it never did the shit ilikuwa inafaa kufanya. Nacheki juu pia wameandika walikuwa event, wakachukua tents, viti, sijui na nini za kucover viti na nini na nini. Tena wanatoa picha za hiyo event, haina tent na haina viti. So anauliza, mnaona wapi viti hapa? Tent mnaona wapi hapa? Ilipewa do ngapi? So saizi I think ako day 2 kwa Senate. Ni kumoto.
Kumoto.
Tuko kumoto.
Yeah.
Lakini pia kwani ni governors tu wanakuwa impeached? Hatu hao wasi wengine hawezi tolewa, ma MP, ma MCA
Governor is the CEO, is the, yeah.
wa county.
Yeye ndo ana control kila kitu.
Lakini ukiona ukiingia hapo na uko na manjaa, labda umekula vizuri miaka ya kwanza mbili.
Yeah.
Juu after hapo ndio kuna kuwa sheki sheki. Anyway, kama ni mfisadi asisurvive aishie.
But si hata story ya kula, as in it's greed. Wanalipwa vizuri. Kwani why do you want all this money?
But then mnapewa keja, magari.
Unapewa kila kitu. It's just being greedy. Si ati story na
Maybe ama ni insecurities.
yeah.
Msiponichagua next time, alafu ni sote. So acha nitoke na maziwa hapa.
Hautasota.
Zi cheki, mumenichagua 5 years, ndio? Nimwapigia kazi.
Kama umepiga kazi safi, kazi yako ndo itakurudisha.
Mwingine nimepiga kazi safi. Si ndio?
Yeah.
Tuseme nimepiga kazi vizuri. Lakini next nianze kupiga pigo tu hivi venye watu hupiga pigo na makesi na nini.
Ama ukule kidogo for long, naona for 10 years. Sababu hii wewe unafikiria hatarudi, haezi rudi, yeah.
So nikule kidogo for 10 years. Yeye unakula kila kitu. Haezi rudi.
Hata ai, yeah, haezi survive, yeah.
Hata akisurvive, sidhani hata atasurvive hii stuff. Lakini at least sasa msi hata anaomba sana ni deputy. Deputy atolewe. Akitolewa hivi, aye, yeye naye ni kazi. Hii miaka ingine tena inakuja lazima nichagulie. By the way, kazi ya deputy inakuangaje? Yaani unaombaga boss wako kitu imfanyikie. Wewe ndio uingie.
But now pia as the people of that county, kama gavana yako amekuwa implicated kwa hizi corruptions, pia uko ndani.
Nani?
Gavana kama ako huwezi kula peke yake.
Hawezi kula peke yake.
When these counties were formed, Machakos ilikuwa, Mutua alikuwa the first governor of the county, right? Then deputy yake alikuwa anaitwa Bernard Kiala. So wali fall out, I think even the first year. Naona why? Kuna so many things that happen, the procurement, hizo magari za county nini nini, na yeye alambishwi, so waka fall out. So ukiona hao wamekuwa pamoja all, no, of course no, hakukaa, but vile tusema governor ndo CEO, right?
So akatoka kuwa deputy. So alijitoa kuwa deputy. Oh, alikaa tu lakini So hata amsikizani but wewe uko tu job.
So anabai, yeah, anabai ma MCA wanakuimpeach.
Shit. Yes, so huyu governor anaweza kuwa hakuwa anakula peke yake. Unaona?
Hawezi kuwa anakula peke yake, so anakula na deputy. So Okay, yeye ndo atakuwa affected, atatolewa. Deputy atabaki, maybe ata run the county for the remaining years. Kuna wana by elections zinafaa kuwa ama haifai.
Haifai kuwa na deputy governor hazifai. I think hakuna. Si hata Kawira hajai fanya election.
So deputy ndo ana
Na time ya Sonko haikufanywa. So hakuna. Deputy anachukua.
deputy anachukua. Very nice. So akichukua pia yeye tu amalize hiyo miaka 5 akwende.
What if nipige kazi safi? Nikuja niwaambie huyu msee ndio alikuwa mbaya. Hii time yote nilikuwa namwambia.
Sasa hapo ukipiga kazi poa unaweza convince watu.
Yeah, unaweza convince watu wakuchague.
Yeah, na useme yeah, yeye ndo alikuwa.
Unamrusha ngori yote.
Unamrushia. Ndo tutajiuliza, watu sio wajinga bana.
So inako ni huyu.
Tutajiuliza maswali lakini
Mimi pesa kusainiwa ni huyu. Alikuwa analeta nani kwa procurement?
yeah.
Unaona hata nilimtoa. Ni huyu. Sasa hiyo naweza sing kwa watu. Lakini acha tucheck vile itaenda. Maybe atatolewa ama maybe ata survive.
Yeah.
But kama hizo ndizo roofing alikuwa na kaza ya mita 2, aishie mtaa, aishie mtaa.
Ah, ataenda. Haezi survive, yeah.
It's good aishie mtaa atulie.